Leo hii watoto wetu wanafanyiwa vitendo vya ajabu, wanabakwa, wanalawitiwa. Mama unakuja kugundua tatizo lishakuwa kubwa. Kwa nini unakuja kugundua tatizo lishakuwa kubwa? Huna mazoea ya kumkagua mtoto wako. Mzazi mwingine anasema, oh, atajisikiaje? Nikianza kumfunua kumkagua atajisikiaje? Wakina mama, wanawake, amkeni. Chukueni muda na watoto wenu. Ondoa mambo ya kujifikirisha, ondoa mambo ya kusema atajisikiaje. Yule ni damu yako. Mkague mwanako, mchunguze mwanako. Sio siku zote house girl akuogeshe mtoto. Take time. Unarudi kutoka kazini unasema leo nataka nimuogeshe junior wangu, leo nataka nimuogeshe princess wangu. Ogesha mtoto wako, mchunguze, muangalie, ujue hali yake ikoje. Dunia leo imeharibika. Tunasikia mara ngapi watoto wanabakwa na baba zao. Tunasikia watoto wangapi wanalawitiwa na ndugu zao. Wewe mama, ni wajibu wako wewe. Wewe ndio utakaye tengeneza mtoto wako na kumwalimu. Kwa hakikisha unajipatia muda sahihi, unajipatia muda wa kumuogesha mwanako. Lakini kingine, tengeneza urafiki wa kuongea na huyo mtoto. Atakwambia vitu vingi ambavyo kwa mtu mwingine hawezi kumwambia. Lakini usisahau kumweka karibu na Mungu. Biblia inasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo, maana hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa mweke karibu na Mungu. Tunajua huko makanisani kumeharibika, misikitini kumeharibika, lakini jitahidi kumsogeza karibu na Mungu. Mungu pekee ndo atakaye kulindia. Mungu pekee ndo atakaye mprotect dhidi ya hao watu wanaotaka kumharibia hatima mtoto wako. Jamani wazazi, tubadilike. Tafuta muda na mwanao, mtengeneze mwanao, mkague. Usimwache mtoto tu miaka yote wewe anajiendea unaona tu yuko sawa. Dunia ya sasa imeharibika.